Na mimi nataka mjue hivi, tuko na shukurani nyingi kwa sababu nyinyi ni watu wangwana. Na mimi nataka mjue ya kwamba tumekuja hapa tuwasalimie na tukubaliane ya kwamba mwaka ujao tunaunda serikali ya mahasla. Ndio, si ndio? Kwa sababu mimi ninasema hivi, miaka nyingi tumepanga, lakini safari hii mimi nasema mwaka ujao inshallah, kwa mapenzi ya Mungu, kabla hatujapanga mambo ingine yoyote, kama kuna shida tuko nayo kubwa Kenya, ni ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Na mimi nataka niseme hivi, tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four, tukapanga ajira ya hawa vijana ndani yake, tukapanga mambo ya kilimo ndani yake, tukapanga maneno ya universal health coverage ndani yake. Lakini kuna watu walikuja wakatuambia ati mambo ya kupanga ajira ya hawa vijana sio priority. Wakatuambia ati priority ni kupanga vyeo na mamlaka ya viongozi. Wakatuambia tucheze rege, tuende tubadilishe katiba. Lakini niko Mombasa leo, nataka niwaambie, kwa sababu walihujumu mpango ya hawa vijana kupata ajira na mambo ya kilimo tupate chakula tuondoe njaa, na mambo ya matibabu kila mtu awe na uwezo kuwa na bima ya kitaifa, tulipe gharama ya hospitali. Mimi nawaambia chuma chao kimotoni mwaka ujao. Tunaelewana? Tunaelewana chameni? Mimi nawaambia hivi, nawaambia kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao nasimama hapa mbele yenu, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition na manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana kwanza as a matter of priority. And I want to tell you, we will not allow them again to sabotage the plan we have so that the young people of our nation can have hope, can have jobs and can do business. Mimi nataka tukubaliane. Ndugu zangu watu wa nasema Bamburi mwisho. Bamburi mwisho. Ndugu zangu watu wa Bamburi mwisho. Mimi nawaambia hivi, tulipanga mambo ya reli tukajenga, tukapanga mambo ya barabara tumejenga kilomita 10,000, tukapanga mambo ya stima tumeunganisha watu milioni 8.5. Mimi nawaambia mwaka ujao, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, tunapanga ajira ya hawa vijana. Na nimesema hivi, hawa vijana, sijui kama tunaelewa. Mimi nikisimama hapa, mimi pia ni mzazi. Tunaelewana? Na mimi ninajua kama hatuwezi kupanga ajira ya hawa vijana. Na leo nimesikitika sana nikiwa Mombasa. Vijana wale nimeona Mombasa wamepotea kwa mambo ya madawa na ulevi na uhalifu. I want to tell you, it will be the biggest crime kama tutapanga mambo ya viongozi kabla hatujapanga mambo ya hawa vijana, tuwaokoe kutoka madawa na ulevi na uhalifu. Please. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi ninasema kazi ya pili, lazima tupange biashara ya kila mtu.
Ndio munasikia tunasema kazi ni kazi. Hata kama ni kazi yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili kazi hiyo kidogo siku moja iwe kazi kubwa. Na ndio ninasema hapa, hawa wafanyabiashara wengi wadogo wadogo hawa, watu wa kiosk hapa, watu wa mama mboga hapa, watu wa bodaboda hapa, wengi wa hawa wananchi hawawezi kukopa pesa yoyote kwa bank kwa sababu hawajulikani na hawana security. Wengi wa hawa wanakopa pesa kwa Shylock hapa. Shylock akikupatia 5,000 anakuambia jioni urudishe 5,500 juu yake. Hakuna biashara utafanya upate faida aina hiyo. Ama wengi mkikopa pesa mnakopa kwa Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Fuliza inakulipisha 6% per day. Biashara gani utafanya upate 6% per day faida jameni? Tuko pamoja? Ndio sababu leo katika taifa letu la Kenya wafanyabiashara hao wa chini wengi wameingizwa ndani ya CRB kwa sababu ya Fuliza na kwa sababu ya Mashailo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Shanzu hapa, watu hapa Bamburi, kama watu milioni 14 Kenya wamekuwa blacklisted kwa CRB, watu milioni 14 kama hawawezi kufanya biashara yoyote Kenya, tunaweza kusonga mbele kama taifa kweli? Ndio mimi ninasema mwaka ujao vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa, mwaka ujao tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa, ili kila mtu aweze kukopa pesa, ainue biashara yake, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Watu wa Bamburi tunaelewana? Na vile vile mimi nawaambia, mimi nimekuwa waziri wa kilimo, tutaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha ili tupunguze gharama ya maisha na tupunguze gharama ya chakula, kila mtu aweze kulisha familia yake. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wa Mombasa? Na ndio mimi nawaambia, kwa sababu mimi nilisaidia rafiki zetu, tukakubaliana tunajenga reli, tumejenga. Tukakubaliana mambo ya stima, tumeunganisha. Mimi nawaambia hii ya kupanga ajira yenu na kupanga biashara yenu na kupanga mambo ya chakula, kila mtu aweze kulisha familia yake, ndio ajenda yetu ya mwaka ujao, kila mtu aweze kujisimamia katika taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja watu wa Mombasa? Na ndio mimi nimekuja hapa ili nikubaliane na nyinyi. Mimi nataka niwaulize watu wa Mombasa. Sawa sawa? Niko na maswali mawili. Mtanisaidia kujibu? Two questions. Peke yake mbili alafu tuende. Mimi nauliza nyinyi, wale mimi nashindana na wao bwana Kitendawili na wengine, wanasema wanataka kwanza wabadilishe katiba, waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, sijui assistant prime minister, wanataka kuongeza mamlaka ya viongozi ati kabla hatujapanga ajira ya hawa vijana. Nyinyi watu wa hapa Bamburi, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba? Si jameni, tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuweke pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula, tuweze kuondoa njaa. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Wale wa mkuchumi. Sasa niwaulize swali ya pili. Tumekuwa tukipanga uchumi na kujuana, wale wanajulikana, wale wadosi, kampuni kubwa kule Nairobi na sehemu zingine, na ikasemekana hiyo uchumi siku moja pengine ikawafikia nyinyi, inaitwa trickle down. Haijafika hapa chini miaka 50. Nyinyi mnataka tuendelee kupanga na juu mngojee chini, ama hii kitu tupindue tuanze na huku chini? Tuendelee kungojea ya juu, hatujui itafika lini.
Si tubadilishe tuanze na huku chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, kila mtu apate chakula, tupunguze gharama ya maisha hapa chini. Mnasema tuendelee tungojee juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, yani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa Tumekubaliana. Tumekubaliana. Sikizeni. Sikizeni watu wa Bamburi. Si mimi nimesimama hapa? Si mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya? Nikisimama hapa, si mnajua mimi si wazimu? Na unajua mimi si mjinga. Kwani kama ningekuwa mjinga tungeshinda mtu ya kitendawili? Si mnajua mimi si mlevi. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawaambia my friends, tunaelewana? Yale maneno mimi nawaambia hapa ndio tutafanya kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu mwaka ujao. Tuko pamoja? Na ndio mimi nimekuja hapa. Wachana na vita ile hawa wanaume wananipiga vita. Hakuna problem. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mombasa, si mimi nilisaidia huyu mtu wa kitendawili? Nikamsukuma mpaka akakuwa prime minister. Si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Mimi nimesema safari hii mimi nasaidia hawa mahasla mpaka kila mtu aweze kujisimamia. Mimi nauliza nyinyi, kwani mimi nikisema ninasaidia hawa mahasla mbona watu wananipiga vita? Kwani kuna mahali imeandikwa kazi yangu ni kusupport wale wadosi peke yao? Ah, watu wawache bwana, hapana wakwende. No. Safari hii tunapangana na mahasla mpaka yule hana kazi apate kazi. Yule biashara yake ni kidogo tumsaidie biashara yake ikue kubwa. Yule hawezi kulisha familia yake tupunguze gharama ya maisha mpaka kila mtu aweze kulisha familia yake. Kenya si ya watu wachache bwana. Kenya ni ya kila mtu. Ama ni aje? Tunaelewana? Si mnasikia hawa wanaume siku hizi wananiita majina, oh William Ruto, sijui William Ruto si mtu mzuri, sijui William Ruto ni mwizi. Oh, mimi nauliza nyinyi, siku ile mimi nilikuwa na support Raila Odinga, si walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri sana? Siku ile mimi na support Uhuru Kenyatta, si walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri sana? Sasa mbona saa hizi nimesema nitasaidia hawa mahasla wananiita majina? Ah, wawache maneno bwana. Wawache hizo. Wawache hizo. Safari hii hatukubali. Safari hii tunapanga na mahasla, na watajua hawajui. Watajua hawajui. Mimi nauliza nyinyi, si mimi mtu nashindana na yeye ni bwana Kitendawili? Si ndio? Si alishindana na Moi, akashindana na Mzee Kibaki, akashindana na Uhuru Kenyatta. Nyinyi mkipima anawezana kweli na hasla? Ah, my friend. So jameni, watu wa Mombasa, ndio nimekuja hapa mapema tukubaliane. Tutatembea pamoja na msikubali tugawanywe, kwa sababu hawa watu, kwa sababu wamegundua ati tumewashinda na akili, ati wanataka kutupanga sasa ati kwa vyama ya kabila, sijui kona, sijui kijiji. Mimi nawaambia Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mimi nawauliza tusimame pamoja. Wabunge wenu hawa wa Pwani wamesimama pamoja na wabunge 160 wengine wa Kenya kutoka kila sehemu, na wameunda chama ya mahasla wote, chama ya kuunganisha Wakenya wote, chama ya kazi ni kazi. Nyinyi watu wa Mombasa tutatembea pamoja kwa chama ya kazi ni kazi. Mnakubali tuungane kwa sababu umoja ni nguvu?
Hebu wale wanasema tutaungana, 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 tutaungana. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mi naona mko mchonjo mbaya sana. So niko hapa na viongozi. Kuna MCAs watatu hapa wapunge mkono hapo. Haya, endelea. Haya, wacha nimpatie kwanza Hassan Sarai. We Hassan Sarai, introduce those people. Kuna fight.
MCA watatu ambao wanasimama kiti cha Kadzandani. Wa kwanza nataka kumwalika ni Mama Salma Salim.
UDA! UDA! Kwa jina naitwa Mama Salma Salim wa Kadzandani, nang'ang'ania kiti cha Kadzandani. Nang'ang'ania kiti cha Kadzandani. Mheshimiwa wetu Honorable Jicho Pevu, Honorable Hassan Sarai na President wetu to be wakaribishwa Kadzandani. Tunaomba kura zote mwapatie waheshimiwa zetu wa UDA. UDA! UDA! Asanteni.
Haya, sasa nataka kumwalika mgombea mwingine Abeid Abdalla Abeid.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kwa majina anaitwa Abeid Abdalla Abeid, nawania kiti cha MCA. Wapi kura ya Ruto? Wapi kura ya Ruto? Wapi kura ya Sarai?
Na mwisho nitamwalika ndugu yangu Eliud Mbatia aka Dallas.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Tunampatia rais wetu wa tano William Samoei Ruto State House. Ni kweli ni urongo? Nyosheni mikono. Nyosheni mikono yote. Asanteni sana.
Nataka kumtambua ndugu yetu Mohamed Shilingi, yeye anasimamia huko Mtopanga. Harambee! Harambee! Watu wa Mombasa, asemaye kesho ni mrongo. Wakati huu sisi tumesimama na Chief Hustler William Samoei Ruto na UDA na Hustler Nation, kusimama nao, kupita nao na kung'oa ili tulete Mombasa mpya. Sisi tunaona upande mmoja mtoto wa Kenyatta, mtoto wa Odinga, mtoto wa Moi, mtoto wa Mudavadi ati wanapanga. Sisi tunawaambia sisi mahasla pia tumejipanga na hatupangwingwi. Sisi kwa miaka 10 watu wa Mombasa tumefanya mistake kubwa sana, tukaweka Katirina kuongoza maisha yetu. Mombasa ikawa ni Alikiba, Katirina na Chakacha. Sasa tunataka kuregesha Mombasa ambayo Wakenya watapatiwa huduma, na sisi twamwambia hii si ngome ya ODM. Sisi tunasema chungwa lilioza, si ni ngome ya maslahi ya watu wa Mombasa. Sisi tunataka kuleta maji kwa watu wa Mombasa, tunataka kuleta ajira kwa watu wa Mombasa, tunataka kuleta heshima kwa watu wa Mombasa. Lakini la muhimu, namwambia Joho, namwambia Uhuru Kenyatta, namwambia Raila Odinga, mutaregesha poti ya Mombasa ndani ya Mombasa.
Bob Marley anasema, you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Na sisi ndio kile kizazi ambacho hatutoweza kuhadaiwa. Kwa hayo mengi, mimi niko hapa hapa Mombasa, na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naania kiti cha ugavana, na mimi nahakikisha tutawang'oa ODM, tuweke Hustler Nation ili tuweze kusimama na serikali mpya ya UDA. Kwa hivyo acha nimwalike simba mwingine wa Mombasa, mbunge jirani yenu Muhammad Ali Jicho Pevu.
Utaongea, utaongea mama. Mombasa oye! Mombasa oye! Mombasa oye! Harambee! Harambee! Dawa ya moto ni? Dawa ya moto ni? Sasa munisikize kwa makini wa pwani wenzangu. Tumechezewa shere tangu mwaka 1963. Tumetiwa mimba mara ya kwanza. Msikubali watutie mimba mara ya pili. Waswahili wanasema mimba ya mwanaharamu huingia mara ngapi? Ya pili ni nini? Ya pili ni kusudi. Walikuja hapa 2013 wakasema mtuchague, mkituchagua Mombasa itakuwa Dubai. Leo Mombasa haijakuwa Dubai, imekuwa Kariokor. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? 2017 wakakuja hapa tena wakisema tibim tialala ria ra. Wakatuambia mkitupigia kura tutawapeleka Canaan. Badala ya kutupeleka Canaan, wakachukua bandari yetu. Wakachukua bandari yetu wakaipeleka kwao. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Sasa 2022 wanakuja hapa tena na jina ingine mpya, jina ya utapeli, wakijiita Azimio la Umoja. Hiyo sio Azimio la Umoja, ni azimio la mtu mmoja. Tunawaambia safari hii tena, tunasema wallahi thumma wallahi, safari hii mkuje na azimio yenu, mtazimia wenyewe. Eti watafanya nini? Niliposimama katika bunge la taifa na kutaka kumfuta kazi waziri wa uchukuzi James Macharia kwa kuchukua bandari ya Pwani, wabunge wengine hapa wa Pwani walinipinga. Raila Odinga akaambia watu wake ya ODM, musiweke sahihi kwa sababu hiyo bandari ni maslahi yao. ODM wakakataa kuweka sahihi. Tukashindwa kumfuta kazi waziri huyo kwa sababu ya wabunge wa ODM hapa Pwani. Wabunge wa ODM, yule kasuku wetu wa Likoni, huyu hapa Kisauni, wakasema nyinyi ni matajiri, hamna shida na bandari. Ni kweli nyinyi ni matajiri? Nyinyi ni matajiri? Safari hii tusifanye makosa. Safari hii tusichezewe shere. Safari hii wa pwani wamezaa viongozi chapakazi na supavu. Safari hii tuhakikishe tunaenda kwa pamoja. Safari hii pwani itajipanga kipwani, hatutapangwa tena. Tutachagua MCA wetu, tutachagua seneta wetu, women rep wetu, gavana wetu, na hatimaye tutachagua rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto. Tuimbe kidogo, tuimbe kidogo, tuimbe kidogo. Unisikize alafu tutaimba pamoja, sawa?
ODM hatuendi tena. ODM hatuendi tena. ODM hatuendi tena. Kuna matapeli wengi. Tuimbe pamoja. Tuimbe pamoja. Haya, tuanze. ODM. Ehe. Ehe. Kuna matapeli wengi. Hawajasikia, tuimbe tena. Tena. ODM hatuendi tena. ODM hatuendi tena. Kuna matapeli wengi. Harambee! Harambee! Wangapi watampigia kura William Samoei Ruto? Wangapi watampigia kura Governor Hassan na Omar? Wangapi watampigia kura Mohamed Ali? Tukule kiapo. Tukule kiapo. Haya, tuinue mkono wa kulia. Twende pamoja, sema mimi mwana Mombasa mzalendo naapa ya kwamba 2022 nitampigia kura William Ruto, William Ruto, William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya, Hassan Omar, Hassan Omar kama gavana wa Mombasa, na Chuma cha Reli Mohamed Ali kama mbunge wa Nyali. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Takbir! Takbir! Wallahi nawapenda sana, asanteni.
Asante sana. Harambee! Sasa wacha nialike mbunge wa Lungalunga ndugu yetu Hatibu Mashetani.
Haya, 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 Kisauni hoye! Nyali hoye! Mombasa hoye! Kitu kimoja ambacho mimi ningependa kuambia, kura ni hisabu. Kura ni nini? Ni hisabu. Na tumeamua kujikomboa sisi wenyewe, tuweke viongozi tunaowataka. Lakini viongozi tunaowataka lazima tukawapigie kura, si ni kweli? Tutokeni siku ya kura tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka ujao. Tutie kura, tukomboe nchi yetu na tukomboe kaunti yetu, si ni kweli? Na tumesema 2022 kura ni nani kwa urais? Nataka tupige hivi. Twende Ruto, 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 Ruto. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Sasa wacha nimwalike mbunge wa Kikuyu constituency ndugu yangu Kimani Ichung'wah.
Watu wa Kadzandani hamjambo? Mumeamua hamjaamua? Chama ni gani? Eti chama ni gani? Rais wa tano ni nani? Ati nani? Mgani? Huyu. Huyu. Huyu hasla mwenye wanapiga mawe Kondele, mwenye wanatukana, mwenye wanaonyesha madharau, mutamlinda na kura zenyu tarehe 9 mwezi wa 8. Sisi huko Mlima Kenya tumeamua. Tumefanya nini? Tumeamua tutamlinda huyu hasla dhidi ya madharau, matusi na ile fitina wamemletea kwa kura zetu. Nyinyi mmeamua? La mwisho, jana nilisikia mzee mwingine wa kitendawili akisema ati mimi nilirusha mshale, ati sikufyatua risasi. Risasi alifyatua, hakufyatua? Alianguka, hakuanguka? Muko tayari tusafirishe mara ya mwisho nyumbani? Muko tayari?
Na niwaambie ukweli wa maneno, risasi yenye alikuwa nayo alifyatua. Sasa kitu amefanya, ameazima bunduki na risasi kutoka kwa wezi walioiba mashamba ya wapwani. Atumie bunduki ya wizi, risasi ya wizi kulinda mali ya wizi. Harambee!
Na mgeni wetu wa mwisho nataka kumwalika mbunge mwenye bahati kutoka Bahati, Kimani Ngunjiri.
Harambee! Harambee! Kwani nyinyi wote ni hasara? Nyinyi ni hasara? Hebu mnionyeshe kwa mkono nyinyi ni hasara. Haki nyinyi ni watu wazuri. Hata sisi Nakuru, hata Nakuru sisi nini? Nilikuwa Samburu ni hasara. Nilikuwa Meru ni hasara. Nilikuwa Kiambu ni hasara. Sasa Kikuyu ni hasara. Mombasa ni hasara. Nani nabakia? Si tumemaliza? Mheshimiwa huyu Ruto wetu huyu ndio peke yake anafikiria mambo ya maskini. Na ndio anasema bottom up. Ndio alete pesa wapi? Alete pesa wapi? Pesa wapi? Mungu ambariki na tumusaidie mpaka aingie huko ndani. God bless you. Thank you so much. Mungu awabariki.
Haya sasa eti wacha niwatambue wagombea wetu wa Mombasa UDA, wale ambao wanagombea viti vya kaunti. Lakini pia nataka kumtambua kijana Pixie ambaye anawania hapa Kisauni. Nataka kumtambua ndugu yetu Miraj Abdullahi anagombea kiti cha Women Rep.
Harambee! Harambee! UDA! Nipeni mikono ya Hasla. Nani atampigia kura Hasla 2022? Kwa majina ni Miraji Abdillahi aka Mama Haki, ukipenda Suluhu ya Mombasa. Mimi nawaambia yule anayekufaa wakati wa dhiki ndiye rafiki. William Samoei Ruto alitutetea wakati gatuzi zetu za pwani tulikuwa tunaenda kupokonywa pesa. William Samoei Ruto kupitia LSK akatuma mawakili ili bandari yetu irejeshwe. Harambee!
Harambee! Sasa wacha niwaitie mgombea wa kiti cha useneta ndugu yangu Muhammad Amir.
Harambee! UDA! Haya, safari hii hatupangwingwi. Haya, nani ndio kiboko yao? Nani kiboko yao? Nani atawatorosha hapa? Nani atawapeleka mbele? Lazima tumchague rais wetu wa tano, Mheshimiwa Ruto, na pia lazima mchague seneta wenu Amiri. Asanteni sana.